Leo kwenye mapito ya leo tunaye baba ambaye alikamatwa, lakini sisi kazi yetu ni kusikiliza na kujifunza. Na kama na wewe utakuwa labda miongoni mwa watu ambaye labda ulitamani kufanya kile alichokifanya mzee Donald, utabadilika. Mimi naitwa Zaliam. Karibu baba.
Asante sana. Mimi naitwa Donald Nyowino Omala. Kama alivyosema mtangazaji ni kwamba mwaka 2009 mwezi wa 11 tarehe 26 niliweza kukamatwa katika kiwanja cha kimataifa cha ndege cha Guangzhou nchini China, mkoa wa Guangdong, nikiwa na madawa ya kulevya ambayo niliyachukua ndani ya kiwanja cha Qatar kulingana na connection ambayo ilikuwa imefanywa na rafiki yangu ambaye alikuwepo kule Guangzhou, Nigeria, Emeka Abuye. Sasa baada ya kufika kule ndo nikakamatwa nayo. Hii ni kama ilikuwa safari ya pili. Safari nyingine nilifanikiwa, hii hapa sikuweza kufanikiwa, nikakamatwa pale. Sasa ninachotaka kusema leo au kusimulia leo, nina mambo mawili au matatu ya msingi sana kwa watazamaji na wasikilizaji na wananchi wote kwa jumla wa Tanzania na hata walioko nje ya Tanzania. Kwanza, madhara ya madawa ni mengi na ni makubwa sana. Zaidi ya hapo, mateso na damage ni nini? Ni maathiriko. Nimeathirika pia pale baada ya kukamatwa, nilipokuwa pale jela, kuna mateso makali zaidi. Kwanza nimeanza, jambo la kwanza ni madhara ya madawa ya kulevya. Ni jambo ambalo ningependa vijana, hasa ni vijana walio wengi wanapenda kushawishika kuingia katika biashara hii kwa maana ya pesa nyingi na kupata pesa kwa haraka. Sasa hilo ningependa kuwaonya kwamba si vizuri. Madhara ni makubwa, hasa kuna kifo, pia kuna mateso, alafu upande wa jamii pia kuna mateso kwa upande ule wa jamii pia. Kwa hiyo ni vema kujifunza katika hilo. Na la pili ni kwamba kama nilivyokamatwa pale jela, kwanza nimekaa muda mrefu, nilikosa mawasiliano kwa muda mrefu na familia yangu, niliacha familia katika maisha magumu, wamesafa wenyewe, lakini namshukuru Mungu kwamba nimerudi, nimewakuta wako salama. Katika cha pili B, katika namba 2 B yake,
Kabla hatujaenda kwenye B hiyo sasa. Wakati unaondoka mara ya kwanza, wakati unaondoka mara ya pili, familia ilikuwa inajua wewe unaenda China kufanya nini?
Walikuwa wanajua kwamba anakwenda China kwenye biashara zangu tu za kawaida, kwa sababu mwaka 2005 wakati wa uchaguzi nilikuwa nimejihusisha na kazi ya kuprint ma-t-shirt ya kampeni. Sasa kipindi kile nilipata zaidi ya shilingi milioni 4, na ma-t-shirt mengi ambayo nilikuwa na ya print yalikuwa yanatoka China. Na zile t-shirt hazikuwa sana quality, zilikuwa tu za kawaida. Sasa kuanzia pale ndo nilipata moyo wa kwamba kumbe nikienda nikifuata mwenyewe naweza nikapata faida zaidi. Nikajiingiza kwenye mambo ya printing na nikawa nanunua sasa vitu vya kuprint, zana za kuprint mimi mwenyewe. Pamoja na hayo nikienda kule. Sasa pamoja na hayo Nilikuwa nikileta vitu vingine kama nguo za kawaida, nikienda kule nikileta watu wanachukua. Ndipo katika huko kuleta nikakutana na huyo jamaa ambaye aliniingiza kwenye kishawishi. Unaona?
Namna labda alivyokuwa anakuambia, alikwambia kwamba ukiingia kwenye biashara hii utakuwa tajiri ya zaidi ya ambavyo hiyo biashara yako unafanya, au alikushawishije? Hapa ni tunajifunza, tunaangaliwa na vijana, tunaangaliwa na wazee ambao pia watatusaidia kutufundisha vijana kuacha. Alikushawishije mpaka ukaweza kuacha biashara yako ambayo ilikuwa ya halali mpaka kuingia hii biashara ambayo sio halali na serikali inakataza?
Sawa. Unajua, unapofanya biashara unataka kupata faida zaidi, na kama kuna kitu kingine ambazo unaweza kupata mapato, unaweza kupata mapato zaidi. Yule ambaye nilikuwa nachukua vitu kwake, ni kweli alikuwa tajiri, alikuwa na vitu vingi. Kwa hiyo mara nyingi napofika pale katika kuongea naye, na yeye alikuwa anaongea na mimi kama mteja aliyetoka Tanzania ambaye anapenda kupata biashara zaidi. Sasa tulikuwa tunachukua nafasi nyingi, nikienda kule nachukua nafasi nyingi, muda mwingi kuongea naye, na yeye anapenda kuchukua muda mwingi kuongea na mimi. Lakini mwanzoni sikujua kwamba lengo lake lilikuwa ni lipi. Naona. Sasa katika hilo alizungumzia namna ya kuongeza biashara nyingine ambayo inaweza ikafanyaje, ikaboost, ikainua biashara nyingine, hata kuongeza pesa katika biashara. Kwa maana kwamba nikiwa na pesa nyingi nitakuwa nachukua biashara nyingi zaidi. Kwa sababu kila mfanyabiashara anapofanya biashara anataka ainuke, na anapoambiwa kwamba ukifanya hivi utapata hela nyingi, basi na yeye anataka kushawishika na kuingia. Ndivyo ilivyokuwa.
Lakini wakati huo serikali ilikuwa inakataza hiyo biashara, ulikuwa ufuatilii vyombo vya habari?
Hiyo sio tatizo. Unajua kuna kitu fulani hivi. Sio kwamba mtu anapoanguka kwenye kosa hajui kwamba ni kosa. Kuna kosa ambalo unaweza kuingia kwenye kosa kwa bahati mbaya, lakini unajua hii ni kosa, lakini nifanyeje? Kwa sababu nimeshaingia, ngoja nijaribu mara moja au mara mbili alafu niache. Unaona? Kuanguka kwenye kosa sio kwamba ulikuwa hujui kwamba serikali inakataza. Kwa sababu kama ungejua kwamba serikali inakataza, basi ungebeba tu mfukoni nje hapa au kaanika pale nje, basi watu wakate kununua. Lakini ndio maana inaitwa ni magendo. Inaitwa ni magendo. Ina maana inakataliwa, sio halali. Sio halali. Lakini sasa hapa tunachopaswa kujifunza ni kwamba biashara yoyote ambayo sio halali sio vizuri. Mwisho wake sio mzuri. Kwamba unaweza kuifanya ukaizoea, lakini ujue kwamba mwisho wake hautakuwa mzuri. Mimi naamini kwamba Mungu alinisaidia sana. Kwa mazungumzo haya nitakavyoendelea, utaona kama Mungu alinisaidia. Nilimlilia Mungu pale, na pesa nilizokuwa nazo na vitu vyangu kama simu na nini sikuweza kunyang'anywa, tofauti na watu wengine. Watu wengine waliotangulia tuliokutana huko ndani na baada yangu walinyang'anywa vitu vyote. Wale maaskari wakishakukamata wale wa China, yani wanakimbilia tu mali ulizonazo na pesa ulizonazo. Watu wa custom wanachukua, au akiingia anachukua hiki anachukua hiki, hawaandiki kwamba watakupa. Ukiwauliza wanasema basi tutakupa baadaye, lakini ndio hivyo. Wakija wanakuchukua watu wengine, vile vitu ndio vimepotea. Lakini mimi nilimuomba Mungu nikawaambia hivi vitu nilivyo navyo sio vitu vya nini? Vya madawa. Ela pesa hizi nilizo nazo sio pesa za madawa. Kwa hiyo naomba pesa zangu zisihusishwe kwenye nini? Kwenye madawa. Ni kweli hawakuzihusisha kwenye nini? Kwenye madawa. Vitu vyangu kama kamera, simu na vitu vingine, pesa nilikuwa navyo vyote mpaka nilipopelekwa polisi nilikuwa navyo. Baada ya hapo hata hukumu yangu ilikuwa ni tofauti, imekuwa ni tofauti ambayo imeniletea changamoto kubwa, hata ikaniletea damage kulingana na hali ya Wachina. Kwa sababu gani? Nilipofika kule polisi Nikakuta watu wengi tu wako pale wa Afrika, kwa sababu sehemu ile kuna, kwa system ya China kuna sehemu ya polisi, unakaa pale, baada ya kupata hukumu ndio unapelekwa jela. Sasa pale watu wakawa wananiuliza, basi watu wananiambia, wewe kwa sababu ulibeba kilogramu 1000 na gramu 700 kwa hapa China, kwa jinsi tunavyoona kwa kawaida, wewe lazima utapata hukumu ya kifo au hukumu ya kufungwa maisha. Unaona? Lakini mimi nikawaambia mimi sidhani, kwa sababu nimeshamuomba Mungu na Mungu amenijibu kwamba atanipa hukumu kidogo. Sasa hukumu yangu ilipokuja, wale walikataa kabisa mpaka tukadifa nao. Hukumu yangu ilipokuja, ilikuja hukumu ya miaka 15 jela. Kitu ambacho watu wote walishangaa, hata Wachina walishangaa kwamba imekuwaje. Unaona? Hata Wachina walifanyaje? Walishangaa. Na wakati ule balozi wa Tanzania kule China alikuwa ni Mheshimiwa Mapuri. Mapuri alipokuja kututembelea pale, bado niko polisi, aliniuliza akaniambia hajawahi kusikia wala hajawahi kuona mtu aliyebeba kilo 1 na gramu 700 anapewa miaka 15 jela. Akaniuliza mara mbili mbili, mimi nikamwambia mimi sijui mheshimiwa, lakini nilipokamatwa kweli nilitetemeka na moyo ulikufa ganzi kama mtu ambaye amekufa, na nilimuomba Mungu anisamehe kwa makosa yote na mambo yote niliyofanya na dhambi zote nilizotenda, na sitarudia tena. Na ndivyo hukumu yangu ikatoka miaka 15 jela. Naona. Sasa hii hukumu ilionekana kama ni kitu kidogo sana ambacho hakiwezekani, kiasi kwamba nilipokwenda jela, wale walioko jela wakawa wananiambia, Wachina sasa wenyewe wananiambia kwamba hii haiwezekani, yawezekana nimetoa rushwa ndio maana nimepata hukumu hii. Nikamwambia sasa mimi nitatoaje rushwa, mimi mgeni na sina hela yoyote? Wakasema balozi wako ametoa rushwa. Lakini mimi mwenyewe najua kabisa hakuna rushwa iliyotembea, ni miujiza ya Mungu tu ndio imefanyika. Sasa maisha yalikuja kuwa magumu pale nilipokuwa jela. Hiyo ndio B niliyokuwa nasema katika sehemu ya pili. Hii hukumu ya miaka 15 jela ilinikosti kwa sababu system ambayo iko jela pale, hicho ndio kitu cha pili ambacho ni maumivu sana kwa wale ambao wako jela China. Na hiyo ndio sababu ya pili inayonifanya niwe hapa ili niweze kuwaonyesha ulimwengu mzima kwamba Wachina wanavyofunga Waafrika na vile wanavyowatesa ni mateso makubwa ambayo wao wenyewe wanajua, alafu wanafanya siri. Serikali yao inatoka nje kwa kusema kwamba hayo hayafanyiki, lakini kweli yanafanyika. Wale wananiambia, kwanza walianza kuniambia kwamba mimi kwa hukumu hiyo ni ndogo, mimi nimetoa rushwa kule mahakamani, wameshapata chao, na wao pia lazima niwape chao. Kwa sababu gani? Unapotoa rushwa pale, kwanza unapunguziwa kazi. Kazi ni nyingi mno. Hizi nguo zinazokuja hapa, hizi electronics tunatengeneza magerezani. Tunaanza kazi saa 12 mpaka saa 12 jioni. Hakuna Jumapili, hakuna Ijumaa wala Jumatatu. Kazi ni kubwa. Ukiacha hilo, sasa ukitoa rushwa unapunguziwa hizo kazi, unapewa kazi rahisi ili uweze kupunguziwa hukumu. Kwa sababu kuna karatasi hapa ninazo. Karatasi hizi ni za kuongeza hukumu. Kuna karatasi za kuongeza hukumu hapa. Hizi karatasi unakuota unapewa kwenye kazi. Usipomaliza hizi hapa.
Unaongeza?
Hizi hapa usipomaliza unapewa hii. Yaani ina maana yao ni kwamba kila mwezi wanakupa credit ya maksi 100. Sasa ile maksi 100 iko kwenye kazi. Usipotimiza lile lengo la kazi, ina maana kwamba ukufanikiwa mwezi huo, unakatiwa karatasi hii. Ukikatiwa karatasi hii, ina maana utaongezewa miezi miwili au mitatu ile ambayo ulitegemea kwamba hukumu yako pengine kwa mfano usi mwezi wa 6, basi ikifika mwezi wa 12 hukumu yangu inakatwa. Haitakatwa mwezi wa 12 tena, kwa sababu mwezi huu umekosea kutimiza lengo la kazi. Inaongezwa mpaka mwezi wa 3 tena, inasogezwa mbele. Sasa ujue kila mwezi ni hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna mwezi mwingine ukikosea tena hapo mbele zinaongezwa miezi mingine. Kwa hiyo unajikuta unakaa muda mrefu kuliko vile ambavyo unategemea ungekaa. Ndio maana wafungwa wa Kichina waliofungwa China hawawezi kukuambia kwamba mimi nitarudi siku fulani. Hawajui, huwezi kujua. Kwenye hukumu inasomeka kwamba wewe umefungwa kiasi fulani, mwaka fulani. Lakini kisheria yao ni kwamba ukatiwe hukumu, usitimize ile yote. Lakini kukatiwa manuva inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa. Mimi niliiba vitu vingi tu nimetoka navyo kwa sababu nilijiandaa kutoka navyo, kwa maana ya kuja kuexpose kila kitu huko nje kulingana na mateso ambayo yako mle ndani.
Familia yako ulikuja kubahatika labda kuwasiliana nao na kuwapa taarifa kwamba wewe upo gerezani, ilichukua muda gani?
Haya ilichukua muda mrefu sana. Ilichukua zaidi ya miaka 3 au 4. Na mpaka hata huku ilivumika kwamba mimi nishakufa. Japo ilitolewa kwenye gazeti kwamba nipo, nimepewa miaka 15, lakini wengine hawakuamini. Wakasema tu, hata juzi ilipokuja wengine mpaka hata sasa hivi bado wanakuja tu nyumbani kunisalimia, kuniona kama bado nipo kweli. Wengine tumeongea kwenye simu lakini wakasema mimi simu hiyo siamini, nitakuja nyumbani. Na kweli wamekuja nyumbani, tukasalimiana, wakakuta kwamba mimi nipo alive.
Wao labda kabla hawajapata taarifa kwamba upo, walivyokuwa baada ya miaka 3 hiyo kutokujulikana uko wapi, wao walichukua hatua gani?
Wao walikuwa hawajui cha kufanya na wala pa kuanzia. Wao walikuwa wanajaribu kuzungumza tu na kaka yangu mkubwa alipokuwa anauliza familia yangu, akawa mke wangu akawa akaniambia sasa kwamba alikuwa anawaambia kwamba huyu jamaa kaenda nje, lakini kama mnataka mnaweza mkaanzia mambo ya nje, mkaenda kufuatilia mambo ya nje, kwa sababu hilo linaweza kufanyika, mkapata habari zake. Lakini mke wangu mwenyewe anasema yeye mwenyewe alikuwa amekata tamaa, kwa maana ya kwamba nilimwacha na watoto watatu na mkubwa ndo alikuwa high school, alikuwa form 6, anamalizia form 6, na mwingine alikuwa sekondari na mwingine alikuwa primary. Sasa mambo yalikuwa yamemchanganya. Sasa yeye akaniambia, yeye alielekeza mawazo yake kwa familia, kwa watoto. Akasema huyu baba kama amekwenda huko amepotea, amekufa, amefanyaje, basi isiharibu future ya familia, ya watoto. Mimi ngoja nimebaki hapa na watoto. Kwa kweli hilo nasema tena kwamba mke wangu amefanya jambo la ujasiri na ninamsifia sana. Na kama wanawake wako kama vile, lakini watakuwa ni wachache, kwa sababu alikuwa na vishawishi vingi. Kwa sababu kule tuna kibanda na kiwanja, kuna watu wamemshawishi apele aende achukue mkopo afanye nini benki, na sasa hivi wale wote waliomshawishi majumba yao yameuzwa, viwanja vyao vimeuzwa na benki, Lakini yeye alijihusisha tu na biashara zake ndogo ndogo, akafanikiwa kusomesha watoto hawa mpaka yule wa kwanza amemaliza sasa hivi university anafanya kazi, naona, na mwingine wote hao wamemaliza, na yule wa mwisho nilimwacha primary, sasa hivi amemaliza Lindi kule medical clinical. Kwa hiyo ni daktari, ana diploma yake, kwa hiyo anasubiria tu Mungu akipenda atakwenda chuo kikuu. Lakini yote haya ni matunda ya yule mama, mimi sipo.
Sawa, nimeona hapo kichwani una kama kauvimbe hivi. Hapo ulifanya nini hapo kichwani?
Haya, hili uvimbe limetokea na mateso ya kule, na hilo pia nilitaka niligusie kwamba hili ni moja ya damage ambayo nilipata huko, ambayo ningependa kuomba hata wanasheria wa kimataifa wanisaidie kwa haki za binadamu, hiki kitu kiweze kuwa wazi kwamba wale watu hawana haki za binadamu, na hii ni alama kwamba hata waliobaki kule watu wanachomwa na hizi umeme mpaka sehemu za siri. Kwa macho yangu mimi naona, sio kwamba mtu kaniambia. Mpaka wanapokuchoma hawajali wanachoma wapi, lakini wanakuchoma kwa maana kwamba hawa wanaokuangalia, wanaoona, basi waogope. Kwa hiyo yani wanakuchoma kama mnyama, kwa sababu unaweza kukuta mtu mmoja anachomwa na maskari wawili. Nina barua hapa ya kulalamika na majina ya hawa walionichoma na namba zao ziko hapa. Nimelalamika na tarehe 2 nafikiri nimeongea na balozi na nimemwambia balozi tarehe 2, nafikiri tarehe 2 nimemwambia balozi mdogo wa Guangzhou tarehe 2, akaniambia niweke hii ripoti kwenye karatasi nimtumie, na yeye atachukua kwenda kuambia makao makuu ya jela ya mkoa, kwa sababu huwa anawasiliana nao. Sasa hii hapa huwezi kuwapa polisi wakatuma wale maaskari, hawezi kutuma. Alafu nilipokuwa natoka nayo nilijua wataichukua getini, nilijua mimi hii hapa niliificha. Jinsi nilivyoificha najua mwenyewe na hivi vyote. Napekuliwa, unapekuliwa nguo unaacha pale, unaingizwa kwenye chumba, unapekuliwa uchi, kila kitu usiondoke nacho, kwa sababu kinachofanyika mle ni kinyume cha binadamu kwa kweli, kinachofanyika mle. Na pale jela ni Waafrika peke yao ndio wamekaa pale na Wachina wenyewe. Wakatuambia Waasia hawawezi kuja pale, wala wa nchi zingine kama Europe au America hawezi kupelekwa pale. Na tukagundua kwamba walisema hivyo na wanafanya hivyo kwa sababu ya mateso yanayoendelea pale. Wanasema Afrika iko chini ya maendeleo na wao ndio wanasaidia kuendeleza Afrika. Kwa hiyo Afrika haiwezi kuambia chochote, wanafanya chochote wanachotaka. Unaona? Lakini nchi ambao wanawapa challenge kama European, Americans hawawezi kuwa pale. Na hata Asia ambayo wako na umoja wao hawezi kuwa pale, kwa sababu wakiwa pale watawa challenge kwenye mikutano. Lakini Afrika, Waafrika hawezi kuwa challenge kwenye mkutano. Na wakiwa challenge wanawauliza tu kwamba hii inafanyika, alafu wakishawaambia hiyo haifanyiki, basi inatosha. Hiyo inatosha tu. Kwa sababu Waafrika walioko pale wengi ni wa Nigeria, wametoka wengi sana na wamejaribu kufight juu ya hili, lakini hakuna mabadiliko. Mabadiliko ni madogo sana, hakuna mabadiliko. Bado watu wanateswa tu. Mpaka natoka kuna watu wameshapata athirika kiakili. Pale pale naona wamekwenda kulazwa hospitalini usiku, wanafungwa, wanalala hivi, wamefungwa kwenye kitanda kwa sababu hawawezi tena akili yao haiwezi kufunction. Sasa pale kuna physical torturing na psychologically torturing. All of them is there. Wanafanya kila kitu wanachotaka kwa Waafrika walioko mle, niliowaacha mle. Yaani mambo ni makubwa sana. Yaani hilo ndio ningependa hata serikali ya Tanzania wakae na Wachina waangalie, na hata ikiwezekana mabalozi waende kwenye pale, yani ndani ya in the prison pale, waangalie waone kinachofanyika pale, sio cha kibinadamu. Na ndio maana hata balozi akija hawezi kuruhusiwa kwenda kule. Kuna mahali tu wanakutana dakika 2-3 wanaondoka. Balozi akija nakwambia nina haraka, nina haraka, nataka kuondoka. Siku ya tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2014 ndio mara ya mwisho kwa balozi mdogo kututembelea pale jela. Na siku hiyo nilimuonyesha juu ya jeraha hili na akaliona, na nikamueleza tatizo lililofanyika. Wale wakakubali kwamba nilikuwa naadhibiwa, lakini tatizo limetokea dogo. Tatizo dogo limetokea, lakini wamelimaliza pale. Hiyo wanasema mbele ya huyu balozi. Balozi huyu alikuwa anaitwa Edmund Juma Kitokezi. Juma Kitokezi akasema hivi, mimi nilitumwa, wakati huu balozi alikuwa Amir Shimbo, akasema mimi nilitumwa na balozi, hizi habari zote nazichukua napeleka kwa nani? Kwa balozi.
Sasa toka siku hiyo hatujaona mabadiliko na tunazidi kuteswa zaidi. Kwa sababu kwa nini tunazungumza mambo yanayofanyika ndani ya jela kwa balozi? Toka siku hiyo hakuna balozi amekanyaga pale mpaka naondoka tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka huu, hakuna balozi aliyekanyaga pale.
Sasa labda daktari alikwambia hiyo tatizo ni nini hapo mpaka kuvimba?
Hii kitu ilianza kuvimba nikiwa pale polisi. Nilipofika huku jela, kulingana na kazi, ikaanza kuvimba na kichwa kinauma sana na hata macho yalikuwa yaoni. Nilipokwenda kwa daktari pale, kuna dispensary pale, daktari akaniambia, bwana, hii kitu labda tukifanya operation, lakini operation ya kichwa hatuwezi kufanya hapa kwa sababu wewe ni mgeni. Tatizo likitokea kubwa itakuwa ni kesi kwangu. Wewe ukitaka omba tu jela wakupeleke nje pale palipo na CT scan, ile picha ya kichwa, ili uweze kupata picha ya kichwa, alafu baadaye madaktari wataona namna ya kufanyia operation, kwa sababu kichwa sio kama mkono, sio kama mguu. Kuna mishipa mingi imeanzia kichwani. Naweza nikafanya hivyo tatizo likafanyika kwenye jicho au kwenye sikio au kwenye mlango wote wa fahamu. Akaogopa kuifanya. Lakini siku ile ya tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2013, baada ya maaskari hawa kunichoma na kulipasua, walipokwenda kule kuisafisha, basi ndio yule daktari akapata ujasiri, akachukua mkasi akakata nyama ndani ya kile kidonda ambacho kinanipa matatizo mpaka leo ya kichwa. Hata hapa dada mmoja alikuwa ananiambia njoo ukae hapa, nikamwambia hapo nikikaa nitasinzia, lakini nikilala kidogo pia nitaamka na umwa kichwa kwa sababu nina tatizo la kichwa. Unaona? Sasa alipofanya hivyo wale, mimi nitaka kueleza tu kwamba wale wanakutesa bila kujali hata athari ya baadaye. Sasa hii yote ni mlolongo wa kule kubeba madawa ya kunini? Ya kulevya, matokeo haya. Kwa hiyo kwamba mateso yako kote kote. Unaweza kuangukia pabaya kama hivyo nilivyoangukia kwenye mikono ya nani? Ya Wachina. Sasa mateso ni makali. Kwa mfano kama sasa hivi hiki ni kilema ambacho sasa hakitaisha, hakitapona kwa sababu wameshakata nyama ndani, na mara nyingi nimekuwa nikipata matatizo. Na hata mwaka 2019 amekuja watu wa mkoani kukagua kazi pale, wakubwa wa jela, nikaenda kuwaripoti. Na kuwaripoti hapo nilifungwa mnyororo na pingu kwa siku 4. Kwa nini nimezungumza jambo hilo kwa wakubwa? Siku 4, siku 3 sikula, siku ya 4 ndio nikala. Sasa hayo mateso ni yako kule ndani, lakini ukiwaambia wanasema kitu kama hicho hakipo, kitu kama hicho hakipo. Lakini ukiwaambia nataka kuona, hawakuruhusu kuona kwa sababu wanajua hicho kitu kipo, ni kweli kipo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu kwamba mabalozi wako kule, lakini wanachokifanya wao wanafanya biashara. Kwa sababu hapa niliporudi, tangu nimerudi, nimekwenda mpaka wizarani Dodoma pale, nimeshaenda mpaka Dodoma pale, nikamkuta mtu mmoja. Mimi nilitaka tu kujua hii barua nilimwandikia waziri, nataka tu kujua effort zinazofanyika, kwa sababu haya mateso kipindi chote nimekaa, mateso haya yako, tunachomwa na tunazungumza na watu huku na wanajaribu kwenda wizarani, lakini hakuna matokeo mazuri na watu wanaendelea kuumia. Ni sawa, tumekosea, lakini kukosea kwetu, hata mwanao akinya mkononi kwako unamtupa? Huwezi kumtupa kwa sababu bado tuko alive. Watusaidie jela ni kurekebisha mtu ili asiendelee na nini? Na yale madhambi. Sasa kule badala ya kusaidia mtu ajirekebishe, lakini ni kweli mimi nakwambia imeweka uhasama. Hatuangalii tena yale madawa, tunaangalia tu uhasama wetu na wa China. Huo uhasama ni mkubwa sana. Na watu hata mle ndani wanasema wakitoka, kwa kweli wanaweza wakachukua hata risasi wakapiga wa China hivi, kwa sababu ya mateso ambayo wanavyowatesa pale. Mateso ni makali sana. Sasa hiyo kama nilivyosema ni kote kote. Unaweza kusema chanzo ni nini? Mtu anaweza kusema huyu sasa amekwenda kueleza kule, si alitaka mwenyewe, kwa sababu labda pengine kwa nini alibeba madawa. Lakini tunaweza kusema kwani kuna mawaziri wangapi wanaiba hela ya Watanzania hapa? Kuna wafanyakazi wangapi wa serikali wanakula hela ya watu hapa?
Na watu wanakufa mahospitalini hakuna madawa. Lakini kwa sababu hawajakamatwa, basi wanaonekana ni watu wazuri tu na wana mdomo wa kuongea. Lakini tunachosema tunapojifunza ni kwamba kosa ni kosa, usirudie kosa. Kosa mtu akifanya, tafuta namna ya kumfundisha ili aweze kujirekebisha, aone madhara yale makosa ili aweze kuepuka yale madhara. Unaona, hicho ndicho ninachojaribu kuliangalia na kuliongea. Halafu na kuomba serikali na idara zake wajaribu kusaidia wale watu ambao wameshafungwa wasiendelee kupata kuathirika zaidi, kwa sababu wanaendelea kuathirika zaidi. Hata hii Jumatano iliyopita nimeongea na moja kwenye simu, amenipigia simu, madhara bado ni makubwa mle, lakini wao wanachofanya hapa wanaongea tu na balozi. Balozi anasema hicho kitu hakipo, mambo ni sawa tu, wako watu wote wako sawa, wako wazima, lakini hajawahi kufika pale, kwa sababu balozi naye anaongea tu na watu wako nje, wale maaskari. Unafikiri wale maaskari wataweza kukuambia kwamba malalamiko hayo ni ya kweli? Hawezi kusema ni malalamiko hayo ni ya kweli. Wao watasema tu mambo ni mazuri, hawafungwa wanapenda tu kulalamika. Lakini ninachotaka kuambia Wachina ni wabaya, ni wabaya kuliko unavyowaona mitaani. Ni wabaya kuliko unavyowaona mitaani.
Na nini sasa hivi unajihusisha nacho? Maana umekaa miaka 13 na miezi 5 gerezani. Na maana hata kama ulikuwa na biashara tayari haipo tena.
Haipo tena.
Sasa hivi unajishughulisha na nini? Na baada sasa ya hospitalini dispensary ya kule gerezani kwa kuambia kwamba hapo unatakiwa ufanyie operation, labda una mpango gani ulivyorudi? Umejaribu kutafuta matibabu, labda una msaada wote unahitaji wa matibabu?
Kwa kweli mimi pale nilipo napoishi nilijenga fremu 4 pale mbele barabarani, njia ile kubwa ya kutoka Mbagala Kuu kwenda mpaka Kigamboni. Kuna fremu pale watu wamepanga, na naweza nikachukua moja nikafanya, kwa sababu mimi kazi yangu mimi ni artist. Kama nilivyosema, na print t-shirt, haya mabana na yaandika vizuri tu, naweza nikafanya tu pale, nikaandika tu mabango yangu, nikawa nikatangaza tu. Hiyo ndio ilikuwa kazi yangu ya zamani niliyokuwa nafanya kabla tu kuanguka kwenye, ndio print t-shirt ndio imenifanya nikaanguka kwenye hilo huko. Kwa hiyo ile kazi nashukuru Mungu kwamba macho yangu bado ni mazima na nina nguvu zangu bado naweza kuzifanya. Katika hili swala la damage ya kichwani, sijui nitalifanyaje, lakini sijaanza kulifikiria sana, kwa sababu ni kweli naumwa kichwa na nikijihusisha na kazi ngumu siwezi kulala vizuri na siwezi kumaliza siku vizuri. Kichwa kinaniuma sana. Sasa ni bado nilikuwa nafikiria kwamba nitalifanyaje, kwa sababu pia ni gharama iko hapo. Alafu ndo nimekuja nina kama mwezi moja na siku kama 10 na kitu hivi sijasetu vizuri, lakini kazi niliyokuwa nayo mkononi ni kazi ya kutengeneza mabango. Sasa hivi nimeona mabango yana masoko makubwa, ya mabango ya kuwaka, najua kutengeneza vizuri kabisa, na nina baadhi ya mashine hata ya kuprint ya vinyl cards and extra large, not large printing, na nitanunua baadaye. Alafu hiyo kazi kwangu mimi haina tatizo. Mimi kazi kwangu mimi nina professional yangu, naweza kuifanya tu. Changamoto hilo, na mimi nakaa kwangu pale, sina nyumba ya kupanga, na hata ofisi yangu naweza nikafungua tu pale, sababu sasa hivi pia umri umeenda, sitaki kuhangaika, alafu na damage hiyo nilionayo pia sitaki kuhangaika na mambo mengi. La mwisho ni kwamba nilikuwa naomba tu wanasheria wa kimataifa, ninahitaji kuwapa hawa Wachina notice kwa sababu ya legal and human right, kwa sababu najua hilo linawezekana, nina haki, kwa sababu watu wachache niliojaribu kuongea nao wamenipa ushirikiano na ushauri, lakini haijafikia lile lengo langu ninalohitaji. Kwa sababu gani nasema kwamba najua niko sawa? Hata mle ndani kwenye jela wameniambia kwamba kitendo cha kunichoma na kupasua kichwa changu Na kukata ile sehemu ya mwili wangu bila ridhaa yangu, kwanza hata sheria ya China haitaki. Kuna maskari marafiki zangu wamekuja kuniambia hilo ni kosa kwa sheria ya China. Sasa kama ni sheria ya China, je, sheria ya kimataifa inasemaje? Japo Watanzania najua wanaheshimu, siwezi kusema wanaogopa, wanaheshimu na kutaka kuweka bond kwenye ushirikiano ni vizuri, lakini waangalie pia watu wao, kwa sababu naamini kabisa kuna Wachina pia wametukosea hapa na wamefungwa hapa, lakini sisi tunatimiza ule mkataba, ule treaty ile tuliyokubaliana nao na ile ya kimataifa tunatimiza, lakini wao kule hawatimizi. Kwa hiyo wanapovunja ni kwamba wanavunja treaty, wanavunja na sheria. Kwa hiyo bado nina nafasi ya kuwachaji hawa kwa kile walichonifanyia. Kwa hiyo msaada huo pia nauomba kitaifa na kimataifa.
Kupitia interview hii itatuokoa na kuwaokoa vijana ambao nao fikra zao zipo kwenye madawa ya kulevya. Ushauri wako ni nini hasa kwa vijana?
Asante sana. Mimi hasa kwa hiki kilichonikuta nisingependa kwa sababu nilifikia mahali mpaka nikajihisi mwenyewe kwamba sasa ni kweli, kama kweli angekuwa ni mwanangu ndo maingia kwenye madawa na ningejisikiaje? Kwa kweli nilijisikia vibaya, japo sikuongea na mtu na wala sikuisema, lakini iliniumiza. Na hata ile pesa ambayo vijana wanafikiria kwamba wanaweza wakapata pesa nyingi, naweza nikaonyesha kitu hapa. Kwa mfano, mimi kwa miaka hiyo 13, hii ndiyo pesa niliyotoka nayo. Hii hapa. Kama ilivyofungwa ni hii hapa.
Uliotoka nayo jela
Ndio nimetoka nayo jela kwa miaka 13 na miezi mingapi? Na miezi 5. Hii hapa ni shilingi 500. Hebu isome hapo. Ni 500 na ngapi? Kama unaweza kuisoma hapo.
41, 500
Ni ngapi? Na 41 hii hapa.
na 41 ni sawa na kiasi gani?
Ndio nimetoka nayo. Na hii ndio pain slip inayotumika. Hii ni ya mwezi wa pili, ambayo pia nimeiba ile ya juu, nimetoka nayo nikikwambie kwamba hata ukikaa miaka mingapi, wakitaka kukupa chochote wanachotaka wanakupa hicho, wanakwambia hukuenda pale kutengeneza nini? Kutengeneza pesa. Kwa hiyo hizi pesa za haraka ambazo tunafikiria zinafikirika, sio zinapatikana. Ukipata usishawishike na mtu ambaye amepata bahati leo ukaona kanunua gari nzuri kwa madawa ya kulevya ukafikiri na wewe ukiingia utapata hivyo. Sivyo. Ni njia ambayo mwisho wake sio mzuri. Hata kama umeona mtu kafanya hivi kafanya hivi, wewe usijiingize kwenye tamaa hizo. Kwa ushauri wangu mimi mwenyewe, kwa kile kilichonipata kuanzia mwanzo mpaka mwisho, miaka 13, lakini nakwambia ni hii hapa 500 ndio nimetoka nayo. Wengine wanafikiria kwamba pengine ukifungwa huko nje utakuja na hela. Ha?
Na hivyo ndo watu wengi wanadanganyana hivyo.
Wengine hiyo pia nimeisikia hapa. Watu wanasema kwamba ukifungwa nje, jela ya nje ni nzuri. Hakuna jela iliyo nzuri. Jela sio nzuri. Mimi nakwambia, angalia, tumetoka na damage. Huu mguu pia una damage ya hiyo shock, na hela ndio hiyo. Sasa hii hela haitoshi. Hii ukibadilisha ni kama 100,000 tu kwa miaka 13. Haitoshi hata kupiga x-ray ya kichwa. Naamini kabisa hata nikienda Muhimbili haitoshi hata x-ray ya kichwa. Na familia yangu walibaki wanasota peke yao. Siwezi kuambia eti mnipe hela nikatibie. Inabidi mimi mwenyewe niangalie, kwa sababu kwanza mimi tu nawashukuru jinsi walivyoweza kusurvive nisipokuwepo. Kwa hiyo kujiingiza kwenye shughuli ya madawa, kwa kweli nisingependa kumshawishi au yule anayejipanga kuingia huko, ningependa aachane nayo kabisa. Ni mahali, ni njia ambayo sio nzuri, ni njia ambayo mbele imetanda giza. Unaweza kuona mwanga huku ukaona mtu kanunua gari ukaona ni mwanga, lakini kule mbele ni giza totoro, huwezi kuona kitu, utaishia pabaya. Nafikiri huo ndio utakuwa ushauri wangu kwa watazamaji na kwa vijana na wananchi. Na hata ukiona vijana wako wanataka kuingia huko, huko ni kubaya.
Mr. Donald hapa amepata tatizo la kichwa, lakini pia amepata tatizo la mguu, mguu wake ni mbovu. Lakini hii yote imetokana na kujiingiza kwenye biashara ambayo alikuwa akifanya biashara halali, lakini akapata rafiki ambaye alimuingiza kwenye biashara hizi za magendo. Pia vijana, tuache kuamini watu. Vijana, muache kuamini watu. Vijana, muache kujiingiza kwenye biashara za kupata pesa za haraka. Interview hii ina mafunzo mengi. Interview hii ina vitu vingi. Mi naitwa Zalia Mtabu ya Njaa, nyuma ya kamera yupo Ans. Asante Mr. Donald kwa kuja Global TV. Tukutane weekend ijayo kwenye Mapito.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha nne kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.